Ndugu watazamaji wa Alobo Vibes, naona hapa tuko kwenye sherehe ya Christmas. Naona si jambo ndogo kujua mengi kutokeana na pasta wetu. Unaitwaje pasta?
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Nasema amen.
Ya naitwa Pastor Saidi.
Yeah, fresh na Pastor Saidi, naona leo mazingira ya nje yako vibaya sana, sio kusema vibaya ila magari watu wanafanya ajali na hivyo, lakini kipi kimetuma leo kuwa huduma leo?
Ya kabisa tutangulize na kumshukuru Mungu kwa sababu maandiko anasema tushukuru katika kila jambo. Na ikiwa siku kabisa ya kwanza wa ufunguzi wa mkutano wetu wa Christmas wa ushirika wa makanisa yetu mawili ya Swahili Baptist na lile la Maji ya Uzima. Ni kweli kabisa tunashukuru Mungu kwa hali hii. Tunaona kabisa watu wanavyokuja kwa imani, kwa kumwamini Mungu wao pamoja na hali ya baridi kubwa kama hii, lakini bado wana wa Mungu wanakuja kufanya mkutano kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano wetu, ibada la kwanza la mkutano. Tunashukuru Mungu kwa hali hiyo kabisa. Si kitu cha kawaida, ni jambo la kumshukuru Mungu kuona watu wanavyokuja kumwabudu Mungu, kuja kufanya ufunguzi wa mkutano kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa hali mbaya kama hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa hatua hiyo ambayo Wakristo wanakwenda kuonyesha kwa Mungu wao.
Sasa nafurahi sana kusikia yoyote jinsi nasema nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni ile swali ya kuulizia kama wale wenye kuja leo kuelewa wanamwamini Mungu au aje? Napenda kugusia deep hapo tueleweshe vizuri.
Ya, unajua katika maisha kuna mizunguko mingi sana. Yawezekana kuna mtu alijiandaa haje, kukawa shida zingine zimejitokeza. Na unajua wakati huu ni wakati mgumu pia hata kwenye usafiri. Unakuta kuna gari za watu zimeshindwa kuwaka kwa ajili ya hali ya baridi. Mtu kama huyo atakosa kuja kanisani. Lakini kwa wale ambao wamekuja, tunawashukuru sana na tunamshukuru Mungu. Na wale ambao hawakukuja leo, tunaamini hata kesho kwenye ibada la kesho asubuhi, na wao pia watakuwepo, tutabarikiwa hata hiyo kesho na wao pia.
Yeah, nafurahia sana kusikia hivyo. Na hii swali ya chacha kuulizia ni ile kati ya Pasaka na Christmas ipi ya kwanza? Kwa jua najua watazamaji na watu wengi wana swali kuulizia hiyo. Napenda wewe tutajili mambo mengi mengi hapo kutuulizia ipi ndio ya kwanza, Pasaka au Christmas.
Kinachotangulia kati ya Pasaka na Christmas ni Pasaka. Kwa sababu Pasaka tunaifanya mwezi wa 4, ni mwanzo kabisa wa mwaka, na Christmas tunaifanya mwezi wa 12, mwisho mwa mwaka. Yaani kinachotangulia ni Pasaka na Christmas ndio inafuatia Pasaka.
So kwa nini wewe unasema inatangulia ni Pasaka au Christmas? Kwa jua gisi zinafuatiana hivyo?
Ya tunaangalia kwenye taratibu za mwaka. Pasaka inakuwa mwezi wa 4, Christmas inakuwa mwezi wa 12. Mwezi wa 4 ndio unakuwa mbele kabla mwezi wa 12. Na ndio maana tunasema tunaanza na Pasaka. Na ndio maana unakuta hata kuna utata watu wengi, sherehe ya Christmas na sherehe ya mwisho wa mwaka. Watu wengi hapo wengine wanashindwa kuelewa, wanashindwa kujua kati ya Pasaka, Christmas na ile ya mwisho wa mwaka ni ipi inayoanza. Inayotangulia kuanza ni ile ya mwisho wa mwaka. Ndio inayoanza kabisa, kwa sababu ndio inafanyika tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza. Na Christmas inafanyika mwisho mwa mwaka tariki mwezi wa 12 tariki 25. Yaani hivyo kinachotangulia ni Christmas, ni Pasaka kabla ya Christmas.
Sasa watazamaji wa Alobo Vibes, nasikia hapo yeye pastor mwenyewe kutufungua vitu vya sikuwa najua, lakini leo najua. Na kipi unaweza kuambia watazamaji wa Alobo Vibes?
Ya nashukuru sana kwa wasikilizaji wanaotusikiliza kwenye TV hii ya Alobo Vibes. Kwa hivyo tuendelee kufuatilia, kuna mambo mengi na zaidi kwenye mkutano huu kuna mafundisho mengi makubwa ambayo yanakwenda kuandaliwa, na naamini mhusika wa redio hii ndugu Alobo Vibes atakwenda kutuma na watu watakwenda kufuatilia. Usikose kufuatilia. Ingia kila siku kwenye redio hii, utakwenda kupata yaliyo mengi zaidi yatakayokusaidia katika maisha yako ya kiroho na maisha ya kimwili pia.
Oya oya watazamaji wa Alobo Vibes, nashukuru sana. Na hapo make sure na subscribe na una comment na unatuambia kipi tufanye na kipi tusifanye. See you around. Oya oya watazamaji wa Alobo Vibes, nisema hapa niko kwenye sherehe ya Christmas. Niliona si jambo ndogo kujua mengi kutokea kwa mtumishi hapa. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Daniel Shaban.
Daniel Shabani. Niwewe kuona we sehemu za Afrika huko, sehemu za Malawi pale, na tena hapa pia tena tunakutana tena Marekani, lakini kipi unaona kwa mambo ya huduma tofauti gani kwenye unaona Afrika na hapa Marekani?
Cha kwanza siwezi kuona utofauti kwa sababu bado ningali mgeni, Na hii ndo ibada langu la pili kuingia, na nitajua huko mbele panapoendelea ndo nitajua huduma ikoje, lakini naona huduma yote ni sawa sawa.
Huduma kwa sasa. Na vipi ku hali ya hewa, unaona hali ya hewa inaweza kuzuia watu kusipokuingia kwenye kanisa au aje? Gisi wewe mwenyewe uliona?
Kufuatana na mazingira ya hali ya hewa, watu wale ambao wangali wachanga sana hawezi kuingia katika ibada. Lakini kwa yule ambaye yuko na shauku, ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, ni lazima aje kanisani, kwa sababu wanatuambia katika kitabu cha Warumi kwamba maradhi wala tabu wala njaa haviwezi kusababisha sisi tushindwe kumpenda Yesu Kristo.
Ndio.
Na wale ambao wako na shauku ya Yesu Kristo ni lazima wajitoe mwanga kufuatana hali ya baridi. Baridi ni kweli, baridi ipo, ipo, ipo. Lakini kwa sababu tunampenda Yesu, basi tumeshaingia katika chama, hakuna budi, ni lazima tufike katika huduma.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa kama ni wale wengine wa Kristo lakini nao wakuhudumu katika hii hali, kweli hao ni Wakristo au sio Wakristo?
Najua katika kazi ya Bwana kuko wale ambao wanakuja kusindikizana na wale wengine ambao wanakuja kufuata katika kazi ya Bwana, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaitwa katika kazi ya Bwana. Kuko wale ambao wameitwa katika chama ya Bwana na wale wengine wanakuja kusindikizana, kama vile wanasema kwamba naenda kwa sababu ya mtu fulani niende kumuona, na kuko wengine ambao wanaingia kanisa kwa sababu ya kwaya, na kuko wengine ambao wanafuata tu mahubiri fulani, kihubiri hivi basi. Lakini kwa wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni lazima wajitokeze katika njia na mali, katika hali yote ile lazima ajitokeze tu.
Furahi sana kusikia hivyo. Na kati ya Christmas na Pasaka, ipi ndio ya kwanza?
Zote ni mzuri, hakuna cha kwanza wala cha mwisho.
Sorry hapo. Ipi ndio ilianza kwanza? Kwanza ya kwanza.
Hivi ndo wakati Yesu alipozaliwa, hii ndo sherehe ya namba 1 alipozaliwa mkombozi wa maisha yetu.
Ndio. Akisha Pasaka ndio inafuatia.
Yes.
Lakini mbona Pasaka ni mwezi wa 4 lakini Christmas mwezi wa 12?
Sawa. Unajua mtu anapozaliwa ndo mengine anafuata. Sasa mengine hawezi kuja nyuma mtu hajazaliwa. Mfano kama wewe, kipindi ulipozaliwa si ndio kaanza kujua A B C D, na kipindi ulikuwa hujazaliwa ulikuwa unaijua?
Bado.
Aha, ndio hicho ndio takiwa uelewe hivyo.
Fresh sana kwa kutufungua akili kwa jinsi sisi wengine hapa tujui. So nafurahia sana kujulia hiyo mambo mengi kwa mtumishi. Na kipi unaweza kuambia watazamaji wa Alobo Vibes?
Cha msingi tu tumfuate Yesu Kristo, atufunike na damu yake tu, ndio ambaye anaweza kasema.
Asante sana watazamaji wa Alobo Vibes, make sure una subscribe, una comment na una share na unatuambia kipi tufanye na kipi tusifanye. See you around.